Okay, siku ya Jumamosi neno lilikuwa linasema hakuna ugonjwa ndani yako. Una uzima wa juu zaidi kuliko magonjwa. Umewahi kusikia hii statement? Umewahi kusikia hii kauli, hii fikra, huu mtazamo? Umewahi kupata hii kweli kwamba kama umezaliwa mara ya pili, kama Yesu Kristo ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, hakuna ugonjwa ndani yako. Una uzima wa juu zaidi kuliko magonjwa. Andiko la ufunguzi lilikuwa katika kitabu cha Isaya sura ya 33 mstari wa 24, tafsiri ya MSG, The Message Translation, ilikuwa inasema hakuna yeyote katika Sayuni atakayesema mimi ni mgonjwa. Zaidi ya yote, wote wataishi bila hatia. Umewahi kuwaza namna hii kwamba ukiwa ndani ya Kristo ambao ndio Sayuni hiyo inayozungumziwa, hakuna kusema mimi ni mgonjwa, oh, kichwa changu kinauma, pumu yangu, oh, kisukari changu, oh, pressure yangu. Hapana, mara 1000 hapana. Kuna mtazamo, kuna fikra, kuna namna tunavyozungumza na kujiona na kuenenda ndani ya Kristo Yesu. Mtoto wa Mungu anaweza kusema, tusome hii, tutasoma kwa haraka kidogo. Anasema, je, unajua unaweza kuishi bila ugonjwa kila siku ya maisha yako? Unajua hili? Kwamba unaweza kuishi bila ugonjwa kila siku ya maisha yako? Christabel alimuuliza Shannon. Vijana wanazungumza. Shannon akasema, unawezaje kusema hivyo? Kila mtu huwa mgonjwa kila baada ya muda fulani. Shannon ndo alikuwa anawaza hivyo. Yule Christabel akamjibu akamwambia, vema, Biblia imeweka wazi kwamba unapozaliwa mara ya pili unapokea uzima wa kiungu na asili ya Mungu ndani yako, ambayo inakufanya usiingiliwe na magonjwa. Hakuna kitu kinachoweza kugusa au kuathiri au kinachoweza kufanya ugue ndani ya Kristo. Yaani kama wewe ni Mkristo, zile elementi za ulimwengu, whether ni wa kimwili au ni ule wa kiroho, hazina nguvu wala uwezo wa kufanya wewe ugue, kwa sababu kuna aina mpya ya uzima huko ndani yako ambao uzima huo hauwezi kuwa, yaani hauwezi kuathirika au kuathiriwa na magonjwa. Mtoto wa Mungu anasema kama vile Shannon, kuna wale ambao wanaamini kwa dhati kwamba ugonjwa ni wa kila mtu, lakini sio kweli. Mungu hapati utukufu wowote kutokana na sisi kuwa wagonjwa. Sisi ni wa ufalme wake, na maandiko yanatuonyesha kwamba afya ya kiungu ni mojawapo ya haki zetu za ufalme. Ni moja ya baraka tulizonazo katika Kristo. Nimekwambia tupo katika ufalme. Moja ya haki ambazo tunazo katika ufalme ni hii afya ya kiungu, Ule uzima wa milele, uzima wa Mungu. Ni moja ya stahiki zako ukiwa ndani ya ufalme. Glory. Mungu anasema soma tena maelezo ya kuhamasisha kuhusu Sayuni na Isaya katika mstari wetu wa ufunguzi. Rudia tena mstari wa 30 wa 24, sura ya 33 kitabu cha Isaya. Anasema anapitia mahali pazuri ambapo wakaaji hawana sababu ya kusema mimi ni mgonjwa, kwa sababu hakuna ugonjwa katika Sayuni. Kuzaliwa mara ya pili kunamaanisha kuwa wewe ni mkaaji wa nchi hii tukufu ya afya na utele. Ukiwa unakaa Sayuni. Oh man, unajua hili neno ni halisi mpaka ninapolisoma tu nashindwa kujidhibiti, kujizuia. Najikuta unasema, Biblia inasema kilindi kinavuta kilindi, chuma inanoa chuma. Au ukisoma hilo andiko. Kwa hiyo ukisoma hili neno kwa sababu liko ndani ya moyo, lazima usikie ile spark, vile cheche. Wow. Mtoto Mungu anasema katika Wakolosai sura ya kwanza sura ya 13, Unaitwa ufalme wa mwana wa pendo la Mungu. Umehamishiwa katika ufalme huo na baraka zote za ufalme ni zako. Kwa hiyo kuwa na ufahamu wa ufalme, ishi katika baraka za ufalme wa Mungu katika afya na nguvu. Tayari leo hii wewe umehamishwa kutoka katika giza, umeletwa katika nuru, kutoka katika mauti umeletwa katika uzima. Ukiwa ndani ya Kristo katika ufalme, ufalme wa mbinguni, ufalme wa mwana wa pendo lake. Afya njema, uzima tele na nguvu ni haki yako, ni stahiki yako. Sio vitu ambavyo unamwambia Mungu naomba, ukipenda, ukitaka, ukiniridhia, ukikubali Mungu nipe afya njema. Tayari ameshakupa kabla hujaomba, kabla hata hujawaza, kabla hata hujafikiri, kabla hata hujaja katika ufalme, tayari hizi ni haki zako, ni stahiki zako. Ai, alasika baba. Yeah. Ndio Mungu anasema ugonjwa ukijaribu kushambulia mwili wako, kumbuka kwamba uko katika ufalme wa Mungu ambapo mapenzi yake yanafanya kazi na yana nguvu. Chukua mamlaka na utawale mwili wako kwa neno la Mungu. Kataa kuachilia mwili wako kwa magonjwa, maradhi na udhaifu. Kataa, sio jukumu la Mungu. Ni jukumu lako wewe, kwa sababu ameshafanya kila kitu kinachopaswa wewe kuwa na afya njema, kuwa na uzima tele. Hakuna kitu kipya unaenda kufanya mtumishi kwa ajili yako. Ameshafanya vitu vyote, ndio maandiko yanaonyesha. Mungu alikupa maisha ambayo ni bora kuliko magonjwa, na sasa unaweza kumtumikia na kuishi kwa ajili yake. Unaweza kudhihirisha utukufu wake na neema yake na kuathiri ulimwengu wako kwa ujumbe wa wokovu wa Kristo. Haleluya! Unaweza hivyo sasa hivi. Usikubali magonjwa yaharibu mwili wako au mwili wa wapendwa wako au familia yako. Waambie kweli hii ya neno la Mungu. Ni kweli sio wote watakubali, sio wote watakaoamini, lakini wape fursa ya kusikia na kujua kwamba ingawa wanapitia changamoto katika miili yao, tayari Mungu ameshafanya kitu kwa ajili yao. Wanachopaswa wao ni kuamini tu basi, hawalipi chochote. Hawapigi push up 10 au 9 au hakuna sarakasi yote wanafanya. Ni kuamini kile ambacho neno la Mungu limesema. Ukishaliamini linakuwa kwako mtumishi. Biblia inasema ile neno la wokovu lipo karibu kabisa, na saa ya wokovu ni sasa. Kwa wakiamini vile vyote vinavyojumuishwa ndani ya neno wokovu vinakuwa halisia kwao. Haya. Yeah. Kwa kama ni teenager unatazama hii, au ni mzazi unatazama hii na una teenager wako ambaye amekuwa ni mgonjwa kila mwezi lazima uende hospitali kila baada ya wiki mbili. Sikiliza, kuna kweli neno la Mungu ambayo akiipata, akisoma hichi kitabu hichi unachokiona, akikisoma kweli iliyoko ndani, akatafakari, akazungumza maneno kama tunavyoongea hapa, akimaanisha kutoka ndani ya moyo wake, na kuhakikishia magonjwa yatakuwa ni historia kwenye maisha yake. Ni jambo la zamani, something of the past, jambo la kale. Kwa sababu neno la Mungu lina uwezo wa kukupa uzima na afya tena. Kumbuka neno la Mungu ni Yesu Kristo mwenyewe. Alisema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Hey. Alimwambia dada yake Lazaro, akamwambia yule Martha, Akamwambia mimi ndio ufufuo na uzima. Sio kwamba mimi nitamfufua, no. Ni zaidi ya hapo. Mimi ndio ufufuo, mimi ndio uzima. Yaani kile kitu kinachofanya uzima uwe. Ai, alakasaka. Yaani ule uzima wenyewe. Kama ungeweza ku-quantify uzima, ukauhesabu, ukaupima, ukaunyumbulisha, ukautafuta, ukauchunguza, ndio Yesu Kristo. Bali alimwambia mimi ndiye uzima. Hey. Glory. Unaweza kusoma maandiko yafuatayo: Waibrania sura 12 mstari wa 22, Marko sura 11 mstari wa 23, na Marko pia sura 16 mstari wa 17 na 18. Hebu tufanye ukiri kwa pamoja siku ya leo. Sema, niko katika ufalme wa Mungu ambapo ninatawala juu ya magonjwa, maradhi na udhaifu. Ninatembea katika utimilifu wa baraka za Injili, nikufurahia ustawi wa kiungu, uzuri na heshima. Kupitia matamko yangu yaliyojaa imani, ninatekeleza mapenzi ya Mungu kuhusu afya yangu leo na daima. Utukufu kwa Mungu.
Glory, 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 glory. Na task ya ilikuwa ni tarehe 4 inasema tamka uzima na afya katika mwili wako hata sasa. Ay. Tamka uzima na afya juu ya mwili wako.